Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nuruddin Al-Ahdali maarufu Nuruddin Kishk, mwakilishi wa Al-Hikma Foundation. Nami niungane na wenzangu kumpongeza shekhe wetu Shekhe Isa Uthman Isa, mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, mjumbe wa Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, kwa jambo hili ambalo ni adhimu, muhimu na adimu pia. Mchango wangu ningelipenda kuchangia mambo makuu mawili tu. Kama shekhe atakuwa amekwisha yataja hayo kwenye kitabu chake, basi iwe kama ukumbusho. Kama hakutaja, anaweza kuchukua haya mawazo yangu, yakimpendeza anaweza akayaingiza. Katika alwatania, uzalendo, ingelipendeza sana akaweka na suala zima la kumwombea kiongozi. Leo katika manabiri zetu tukisimama tukimwombea kiongozi wetu tunaonekana machawa. Ukimwombea rais dua, kama unaonekana kwamba unajipendekeza au umepewa bahasha, je, anayemtukana rais na yeye kapewa bahasha na nani na anajipendekeza kwa nani? Si Waislamu wote wanaojua kuwa inakubalika na inatakikana kumwombea kiongozi mkuu dua njema ili Allah amwezeshe katika kutuongoza. Alimamu Ahmad alikuwa akisema, lau a'lamu anna li da'watan mustajabatan lasaraftuha lisultan, lau ningelijua kwamba Mungu kuna dua maalum ambayo ananikubalia, basi nisingejiombea mimi, ningelimwombea kiongozi. Alipoulizwa kwa nini, akasema lianna fi salahihi salahu arraiya, kwa sababu katika kutengamaa kwa kiongozi na kufanikiwa kwake ndio kufanikiwa kwa raia. Kwa hiyo hili kama kwenye kitabu lipo basi mashallah tabarakallah, kama halipo kuna haja ya Waislamu na Watanzania wakajua kuombea viongozi ni sehemu ya dini na ni sehemu ya uzalendo. La kwanza. La pili, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 20 au 21, bado kijana mdogo kabisa, aliwahi kushiriki katika tukio kubwa la kizalendo. Katika kitabu kama atakiweka shekhe ni vizuri, na kama akakiweka kwa sababu hatukuweza kukipitia chote, basi fabiha wa ni'ma. Hilful Fudul, alipokuwa na umri wa miaka 20 au 21, aliweza kushirikishwa tukio la kizalendo kwa maslahi ya taifa. Alipokuwa mtume, yeye mwenyewe ndo anasimulia, maana yake rawahu sio Bukhari wala Muslim, ni rawahu Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema walau du'itu ila hilfi lfuduli la ajabtu. Na leo tena baada ya kuwa mtu mkubwa mteule wa Allah, nikiitwa tena katika organization ile ya kizalendo nitaitikia. Hili akiliweka inaweza ikawa vizuri zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullah.